Huo ni mtazamo wa bwana.
Wachumi na wanasiasa.
Yes.
Yeah.
Sisi sasa kama watangazaji wanahabari, pengine nini ambacho ungeona ama nini ambacho unaona Oresti kinaweza kikafanyika ili kutengeneza ama kuleta nafuu zaidi kwa mwananchi wa kawaida, mwananchi huyu wa kawaida, nini ambacho pengine kinapaswa
Nani hapa?
Aanze Zungu nianze mimi?
kufanyika? Yeyote.
Anza Zungu.
Hii ukiangalia mi jana nimemsikiza Mnyika, nimemuelewa katika eneo hili. Ukizungumzia kupunguza unafuu wa maisha kwa wananchi wa kawaida, kwamba kwa nini yeye anaona ni bajeti ambayo pengine haijapunguza sana, na kweli kwa sababu tunafahamu vitu vimepanda bei 500, 600, 1000, 1200 mpaka mambo ya nauli na nini. Ni kuna eneo ambalo halijaguswa Salma, ambalo ni katika zile kodi za kuna mafuta ya taa, diesel pamoja na petroli katika bajeti ambayo imewasilishwa hata kwenye jana Mnyika amezungumza hilo, ni eneo ambalo pale katika bajeti hii halijaguswa kabisa. Sasa kwa bahati mbaya sana eneo ambalo halijaguswa kabisa, kwa maana ya kwamba labda kupunguza ule utitiri wa kodi ili kupata unafuu, ndio eneo ambalo moja kwa moja linamgusa mwananchi wa kawaida. Yaani ukizungumzia mafuta taa, ukizungumzia petroli, diesel, kama upunguzi uangalii namna ya kupunguza kodi, huwezi kuleta unafuu kwa mwananchi wa kawaida hata ukiwa na bajeti ya namna gani, hasa ukizingatia hali ya dunia ilivyo hivi sasa na uhaba wa hizo bidhaa, kwa sababu mafuta yakipanda bei, kila kitu of course kinakwenda kupanda bei.
Ilivyo kwa sasa.
Kwa cha kwanza mimi ambacho nakiona Mr. OK ni hichi hapa cha kutokugusa hizi bidhaa tatu adimu, kujaribu kupunguza kile ambacho kinaitwa utitiri wa kodi kwenye ukubwa wa serikali. Ndo maana akazungumza wazi kwamba maana yake kwa bajeti ambayo imepitishwa hakuna sehemu ambapo bajeti imeelezea mradi wa katiba mpya, na katiba mpya ambayo pia wanaiamini wao Chadema ni katiba pia ambayo itapunguza ukubwa wa serikali kwa namna moja ama nyingine.
Nama nyingine.
Kwa hiyo maana yake hilo labda walitarajie 2023 na kuendelea pale ambapo bajeti itakuwa imefika mwisho. Kwa maisha ya mwananchi Mr. OK, mimi naona tungegusa hapa kwenye mafuta taa, petroli,
Yani sijaelewa alikuwa anamaanisha nini. Hapajaguswa kwa maana ipi?
ukiachilia mbali
Serikali mwezi uliopita
fanya malinganisho ya kwa mfano unasemea zile bilioni 100
bilioni 100 ambazo rais wakati akiwa kwenye ziara kule mkoani Kagera alisema kwamba zitaendelea kutolewa kila mwezi mpaka hali itakapotengemaa kule ambako kuna vita.
anasema
Si unanielewa eh?
mfano mmoja Mr. OK, angalia bei ya mafuta Zambia, wanachukua mafuta yao hapa, si ndio? Bosi magari yao wanapita wanaingia kwenye bandari ya Bandari Salama hapa, lakini bei ya mafuta ya Zambia si kwa sababu ya kodi, si kuna kwamba huku hivi kodi ndio hiyo anaisemea Mnyika,
Nitakwambia kitu Zungu. Sawa, kodi tunakubaliana, kodi haitumiki kwenda kununua maandazi.
ndio hiyo Mnyika sasa anasema
Kodi inayokusanywa ni kwa ajili ya maendeleo. Unasema unataka kwenda kujenga barabara, unataka kwenda kutoa elimu bure kidato cha 5 kuanzia shule za awali mpaka kidato cha 6.
si unabuni vyanzo vingine. Sasa huku kikaba huku unanyonga.
Umeelewa? Ngoja twende taratibu, twende taratibu. Maana yake ni kwamba kama utapunguza wigo wako wa kodi bila kuwa na vyanzo vipya vya kodi, maana yake nakisi ya kodi itakuwa ni kubwa. Yaani kwenye bajeti yako nakisi ya kwenye bajeti itakuwa ni kubwa, kwa sababu bado yale matarajio yako ya makusanyo yataendelea kushuka. Na ndio maana huwezi ukaviondoa vyote.
Swali
Kuna vitu vya msingi pale ambavyo lazima viwepo.
Mr. OK
Kwa mfano kama tunataka kujenga reli ya standard gauge kwenye mafuta, moja kati ya tozo iliyopo kule ni kwa ajili ya kuboresha reli yetu, si unanielewa eh? Lakini pia kuna tozo ambayo inatolewa kwenye upande wa kuendeleza bandari zetu ambazo zipo kiushindani.
bado sijakuelewa.
Kama ile tozo haitatolewa, haitakuwepo, maanake ni kwamba kuna mahali ambapo tutasimama kama taifa.
Kwani Mr. OK
Hii hali ambayo tunakumbana nayo kama Tanzania, si Tanzania peke yake, dunia nzima, dunia nzima.
sasa mbona Zambia mafuta bei rahisi alafu wanachukua mafuta hapa kwetu lakini kwao bei rahisi?
Mahitaji ya Zambia na Tanzania ni tofauti Zungu.
Sasa si ndo umesema kwamba wachumi wako wanatakiwa huwezi kuondoa kodi huko kabla hujabuni chanzo kingine cha kodi.
Si unanielewa eh? Na chanzo kipya huwezi ukafumba ukafumbua vikapatikana.
Bajeti yetu, kwani bajeti yetu inategemea kodi za ndani za wananchi ama tunategemea misaada na mikopo kutoka kwa asilimia kubwa tunategemea wapi?
Kodi sehemu kubwa ya bajeti ni makusanyo yetu ya ndani.
Good morning. Habari za asubuhi.